Ndugu zangu wapendwa, Yesu yuko njiani kwenda Yerusalemu kujitoa sadaka ya nafsi kutukomboa, na wako watu wanaopiga hesabu za uokovu. Swali la uchokozi aliloulizwa Yesu, je, watu watakaookoka ni wachache? Wako wengine wanaojitangaza kwamba wameshaokoka. Mimi si shabiki wa timu yoyote wala wa mchezaji yeyote, lakini ushindi ni dakika ya ngapi? Sio goli la kwanza. Ushindi ni goli la kwanza? Ni dakika ya ngapi? Kama ni fainali na tukafungana. Sasa wewe unawezaje kufunga goli moja alafu ukasema mimi nimeshamaliza, nimeshashinda tayari? Wale wanaojitangaza kwamba wameshaokoka wako duniani humu au wako mahali pengine? Sasa aliye sababu ya wokovu alipoulizwa swali hilo la uchokozi amesema ndio au hapana? Jawabu lake amesema jitahidini. Mwambie mwenzako jitahidi. Jitahidi kupita katika mlango ulio mwembamba, na milango ina viwango vyake kulingana na aina ya jengo. Sasa Yesu amesema kama wote mnataka kwenda kwenye wokovu, piteni kwenye mlango ulio mwembamba. Wale wanaosafirisha mzigo ambao ni tishio kwa barabara za kawaida hulazimika kuwa na gari linalotangulia mbele na ule mzigo kuwekewa alama nyekundu, wide load, kwamba kuna wide load inakuja inapita, kuna mzigo mpana unapita. Nakumbuka Rais wa awamu ya tano alikataa usafirishaji wa kivuko kwa barabara kuu, akasema kwenye madaraja mengine haitapita, havitapita. Na wewe muumini, kwa aina ya maisha unayopita, kwa hakika kuna mahali ambapo hutapita tena. Nikisema wewe sema nimepita. Kwenye ulevi Mbona sauti haiji?
nimepita.
Kwenye ulevi nimepita. Kwenye uasherati
nimepita.
Kwenye magendo Kutokutunza familia yangu Mbinguni je?
nimepita. nimepita.
Utapita pia mbinguni kwa staili hiyo? Kama hapana, ni mwaliko leo Yesu anaposema jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba. Kila mmoja wetu kwenye vitabu vya tafakari nimeandika ukajikondeshe, ukajikatalie kwa ridhaa yako mwenyewe yale mambo yote yatakayokufanya usiweze kupenya katika mlango wa ufalme wa mbinguni. Yanafahamika ama niyataje? Alafu nikiyataja nikisahau hilo la kwako, useme kumbe hili la kwangu halifahamu. Sasa kila mmoja wetu akajitajie mwenyewe kwamba hili je litapita katika ule mlango wa ufalme wa mbinguni? Kama hapana, Yesu amesema wakati ni huu wa kujikatalia, kuyarudisha, kuyatupa, na kwa kujikatalia na kujiweka katika uwepo wa neema ya Mungu uweze kufanikiwa. Wale tunaotaja kuwa ni wa kwanza, tunaofikiri kwamba ni wa kwanza, tumeambiwa kwenye uokovu mizania inaweza ikageukia katikati ya njia, ukajikuta si bora kama ulivyo, umekwisha kuwa wa mwisho. Tuombe hiyo neema ya Mungu. Kama tuko katika njia sahihi, tumekwisha kujikatalia, tuongezee roho ya kujikatalia.